Sasa hivi idadi ya watu waliofariki kutokana na mafuriko nchini imeongezeka kufikia 93 hii leo baada ya watu 10 zaidi kufariki kaunti za Garissa na Homa Bay.
Naam, vifo hivi vimejiri huku maelfu wakiathirika na mifugo zaidi wakisombwa kutokana na athari za mvua kubwa inayoendelea kunyesha sehemu nyingi nchini.
Na Brenda Wanga anatuarifu mvua hizi zikiendelea kuathiri maisha ya wengi na kuzidi kusababisha maafa.
Kutoka sehemu nyingi nchini, mawingu meusi yametanda na kila kuchao mvua kubwa imekuwa ikinyesha na kusababisha vijito na mito kufurika, huku madhara nayo pia yakizidi. Zikiongozwa na tochi pekee, boti za uokoaji zinasaka urefu na upana wa eneo la Madogo lililofurika katika kaunti ya Tana River. Wako hapa kuwahamisha makumi ya wakaazi waliopatikana na mafuriko. Mmoja baada ya mwingine, familia zinaokolewa kutoka kwenye nyumba zao, wengine wakijaribu kuokoa mali zao pia.
Lakini tukakwama kwa maji, na hii kwa kupenda kwetu tukwame kule. Wengine tumetoka mahali hakuna mito kama hii, hatujui kuogelea. Maji ikishatufika kwa makoti, hatuna mahali pa kwenda. Sasa tukatulia, tukakaa.
Baadhi ya waliokwama wakijutia kutotilia maanani tahadhari za mapema kuhusu mafuriko yanayokuja.
Na tumesema maji na wametangaza.
Eh? Wametangaza, kuna wakati walitangaza mara mingi na hatujaona hiyo maji.
Kundi la waliookolewa hapa Tana River ni miongoni mwa waliobahatika. Mafuriko kote nchini yamegharimu maisha ya makumi ya watu. Mafuriko haya sasa yakiathiri kaunti 33 kufikia Jumapili, kulingana na takwimu ya Kenya Red Cross. Idadi ya waliofariki kutokana na mafuriko makubwa inakaribia 100, huku watu 9 wakipoteza maisha Jumapili na wengine 42 wasijulikane walipo. Vifo vitatu viliripotiwa Garissa, vitatu Homa Bay, mmoja Mathare Nairobi, mmoja kutoka kaunti ya Bomet na mwingine kutoka kaunti ya Kirinyaga. Jamii 37,000 zimeathirika huku karibu nusu ya idadi hiyo wakihama makazi yao, mifugo 5774 wakiangamia. Katika eneo la Suba, mvua kubwa ilinyesha na kusababisha mto Lambwe kuvunja kingo zake, nguvu za mafuriko hayo zikisomba miundombinu na kuharibu usafiri kando ya barabara ya Homa Bay Mbita. Kuvuka mto sasa ikisalia kuwa mchezo wa akili na uamuzi kamili. Hali hiyo hiyo ilishuhudiwa chini ya mto huko Sindo, mto uliokuwa umefurika ukapasua kingo zake. Mafuriko hayo yalisomba watu watatu.
River Lambwe has overflown its banks. We are asking the members of the public not to cross the river. They should not even try at all to cross the river at this point.
Kando na kupoteza maisha na uharibifu wa mali, walioathiriwa na mvua na mafuriko pia wanahofia usalama na afya zao.
The hippos have made our homes their homes. They are within us at night. In fact, we are very much worried about this water. This time it has submerged so much than before.
Huko Got Alulu, kaunti ya Siaya, wakaazi pia wana wasiwasi zaidi. Katika kijiji cha Kakungu, Kirinyaga, mwanamume mwenye umri wa miaka 27 alisombwa na maji ya mto Thiba. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.